Weekend hivi kwa sababu ilianza jana Friday na inaendelea leo Jumamosi, na good thing ni kwamba tumeukaribisha mwezi mpya, Happy New Month, Julai 1 mwaka 2017. Mimi naitwa Isri Mohamed na kukaribisha sana kwenye Stories za Town kupitia Global TV Online. Kama umeshazoea kusikia wale sijui kina Jay Z rapa, umezoea kusikia kina Harmorapa, watu kibao ambao wanakuwa wanafananishwa na mastaa, alafu kitu ambacho mtindo ambao unaendelea kwa ajili ya kuwatambulisha watu ni kwamba wanachukua jina la msanii ambaye amefanana naye afu unaongeza neno rapa mbele, na ndio maana kuna Lulurapa, kuna Harmorapa, kuna Jay Z rapa, kuna Hemedi rapa, marapa rapa wamekuwa wengi sana. Sasa kitu ambacho hujui ni kwamba hata Juma Jux naye ana rapa wake. Alafu utofauti wa rapa huyu wa Juma Jux na marapas wengine ni kwamba huyu rapa wa Juma Jux yani wamefanana mpaka kwenye hisia. Mshikaji naye anamzimikia sana Vannesa Mdee, yani ana wish siku moja na yeye angekuwa Jux amkamatie mzigo wa Vannesa Mdee. Huyu hapa Jux Rapa ndani ya Stories za Town.
Kwa jina naitwa Salum Saidi, almaarufu nafahamika kwa jina la Golden, lakini kwa sasa hivi kuna jina ambalo lina trend kidogo linaitwa kama Jux Rapa. Of course jina hili la Jux Rapa limetokea baada ya siku mbili tatu kuanza kumposti dada Vannesa Mdee. Na hii yote ni kwa sababu ni mtu ambaye namzimia, mtu ambaye namkubali kazi zake anavyozifanya, nakubali maisha yake, mara zote huwaga nafuatilia sana page yake na kuona vitu vingi sana ambavyo anavifanya. Kwa jina hilo likapatikana kwa jinsi hiyo. Lakini kitu cha pili ambacho kilikuwa kinahusishwa ni muonekano wangu na muonekano wa bwana Juma Jux. Japo mimi kwa upande wangu sikizingatii sana iko kitu, lakini kitu ambacho nakizingatia mimi ni kwamba mtu ambaye namkubali na nampenda sana ni Vannesa Mdee, na ndio maana nikawa nampost sana katika account yangu ya Instagram. Nikawa naonyesha hisia zangu kwamba ni mtu ambaye navutiwa naye, mpaka ikafika kipindi nikasema labda I wish sometimes kama angekuwa katika age yangu mimi hapa ningetamani kuwa naye, lakini kitu ambacho nikaona kabisa ilikuwa hakiwezekani. Lakini nilionyesha mapenzi yangu ya dhati kwamba namkubali, nampenda anachokifanya Vannesa Mdee. That's it. Kwa mara ya kwanza nimejua hilo jina la Jux Rapa ni kutokana na kwanza nilitumiwa picha ya gazeti. Of course nilifanya mahojiano na mwandishi mmoja wa Global. Nilisema kitu ambacho na kifeel, nilisema hisia zangu juu ya dada Vanessa na kwamba jinsi gani namkubali, jinsi gani nampenda. Kwa hiyo pale ndo kwa mara ya kwanza jina hilo likaanza kujulikana. Lakini officially kwangu mimi mwenyewe sidhani nikasema kama ndo jina langu ambalo nalitumia katika kazi zangu, hapana. Lakini ndo jina ambalo limetokea tu kama kunivamia kwa ghafla kwa wakati. Mwanzoni niliweza kuambiwa kwa watu wengi, lakini mara zote huwaga siamini kitu mara moja, lazima nipate mawazo ya watu wengi. Lakini baadaye nilivyoona kila mtu ana mawazo yake ya kumfananisha mtu kwa jinsi anavyojisikia, nikaona ni mawazo ambayo yako huru, kila mtu ana uhuru wa kuwa na mawazo yake juu ya mtu fulani. Kwa hiyo kwangu mimi sikuweza kukaa na kupinga sana juu ya hilo swala, lakini nadhani pia kuhusisha kusema kwamba nampenda sana namkubali Vannesa Mdee ndo kitu ambacho kimeweza kukuza sana ili swala pia. Kiukweli nisifiche, mimi ni shabiki wa Jux, nampenda kiasi chake. Lakini pia kufananishwa na yeye, of course ni mtu mkubwa Jux, wengi watapenda kufananishwa na yeye, lakini kwangu mimi sio kusema sana nimevutiwa kufananishwa naye, kwa sababu pia ni mtu tu wa kawaida pia. Kwa hiyo sidhani kama kufananishwa kwake na yeye ni kitu ambacho kimenivutia sana au kwamba nakifurahia sana. Hapana, cha kawaida tu. Jina Jux Rapa sipendi kutumia kwa sababu ninayo identity yangu mimi mwenyewe. Yaani ninalo jina langu mimi mwenyewe ambalo natamani kulitumia. Jux sijawahi kukutana naye kwa kukaa kuongea naye hivi, lakini nishawahi kumuona mahali tu, kwa sababu mimi pia nazunguka katika studio nyingi nyingi. Nishawahi kumuona akiingia studio fulani akasalimia, basi kwa jinsi hiyo tu, hakuna kingine kilichoendelea. Kwa Jux ukweli hakuna asiyejua. Bwana yule jamaa anavaa. Katika swala zima la kuvaa ndio kitu ambacho kinanivutia sana kwake. Anavaa vizuri, ana style yake ya pekee yake. Sijawahi kumuona akihangaika hangaika katika swala zima la mavazi. Yaani namuona ana style ya pekee yake, ndio kitu ambacho kinanivutia sana kwake. Pia na uimbaji wake, baadhi ya nyimbo zake ambazo zinanivutia zaidi kwangu mimi. Kiukweli kama siku nimekaa nimekutana na Vannesa Mdee, ni kitu ambacho nataka kumwambia kwamba mimi namkubali sana. Namkubali sana, napenda anachokifanya, napenda style yake ya maisha. Haitakuwa busara kwangu mimi kijana kama mdogo hivi nilivyo Kusema kwamba labda nikae nimsumbue mtu mzima kama yule, hapana, ila niliwish kama ni kwamba angekuwa katika umri wangu, katika age yangu mimi. Ndio kitu ambacho hata nilikuwa nikikaa nikipost katika page yangu ya Instagram kwamba nilisema hivyo, niliwish kwamba angekuwa katika age yangu mimi hapa, nilitamani niwe naye yeye Vanessa, lakini kutokana na heshima na tamaduni zetu za Kiafrika zilivyojengeka ni kwamba unaweza ukalifanya lipite tu kama upepo, lakini ukweli utabaki pale pale. Ni kitu ambacho nakifeel. Nampenda sana Vanessa Mdee, napenda kitu chake anafanya, napenda kazi zake, napenda maisha yake, napenda kila kitu kutoka kwake. Yeah.